Kwenye maisha jifunze kuto kununua ugomvi ambao hujui umetokea wapi. Jifunze kuto kurithi adui wa mtu, ile kwamba fulani anamchukia fulani, acha wachukiane wao. Usirithi ugomvi na vita ambao hujui imeanzia wapi na chanzo chake ni nini. Kuna ugomvi mwingine ambao ndani yake umebeba hila na chuki na wivu, na kuna watu wengi ambao tumewachukia watu, ukimuuliza alikukosea nini, unasema fulani aliniambia ya kwamba wana vita naye. Okay, kwa vita alionayo fulani na fulani, wewe inakuhusu nini? Inawezekana huyo unayemchukia amebeba baraka kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana huyo ambaye umemuona ni mbaya kwa sababu ya kuambiwa na fulani, inawezekana ni Farao, wewe ni Yusufu. Inawezekana ni Farao wako aliyebeba neno la kukutoa mavumbini na kukuketisha na wakuu, lakini wewe umemchukia kwa sababu ya maneno ya watu. Kama Yusufu angesikiliza maneno ya ndugu zake kwamba Farao ni mbaya, asingekuwa waziri mkuu. Lakini Yusufu hakumchukia Farao kisa amegombana na ndugu zake. Kwa nini? Yeye hajui ugomvi wao umeanzia wapi. Yeye aliangalia Mungu alichokikusudia kwenye maisha yake. Na kuna watu wengi, milango mingi imeshindwa kutufungukia kwa sababu ya kurithi vita, kurithi ugomvi ambao hatujui chanzo chake ni nini, hatujui umetokea wapi. Na wewe unarithi adui wa mtu. Ukiona unarithi uadui wa mtu, huna akili, unasubiri tu kufa, ni maiti unayesubiri kufa. Sasa mtu anayejielewa hawezi kurithi ugomvi ambao hajui.